Naitwa Joakim Muungano Leonsi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Mimi ndiye ninayesimamia wale wote wanaouza duka letu. Juzi tu Mheshimiwa mbunge, walikuwepo watani zetu hapa, walitua na helikopta. Kweli sio kweli? Walipotua na helikopta, baada ya mkutano ule, mimi sikusikia kama kuna madarasa walijenga. Kweli sio kweli? Kuna vituo vya afya? Kuna barabara? Vipi tena? Yaani uje na helikopta hapa alafu na hata ile darasa moja, hiyo inawezekana? Haiwezekani. Hiyo hata mimi naweza wanakujenga darasa moja. Kweli sio kweli? Yaani MBOWE hawezi kujenga darasa moja, mimi naweza. Na amekuja na helikopta hapa, anabaki kusema mbunge wenu hajui kuzungumza. Si alisema ni bubu? Je, alipozungumza hapa ni bubu? Tuseme ukweli, ni bubu? Maana mimi ndio namsimamia. Mimi ndio nayemsimamia huyo mbunge. Ni bubu, sio bubu. Si mlisikia hapo wenyewe? Lakini ndugu zangu, niwaombe, Chama cha Mapinduzi tumeamua kujibu kwa matendo. Hatuna muda wa kutukanana. Naomba kama kuna rafiki yake hapa, mwambie mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa amesema sisi tutakujibu kwa matendo. Sisi hatuna muda wa kutukanana. Tutajenga shule, tutajenga barabara, tutajenga vituo vya afya, tutaendelea kununua ndege, tutaendelea kuleta umeme kwenye vijiji vyetu. Hii ndio, kama ni matusi basi takuwa ndio matusi yetu. Haingii akilini miaka 30, zaidi ya 30, Mheshimiwa mbunge, hawa jamaa wameruka na ndege mpaka leo sisi kwetu hapa hawana hata darasa moja. Huyu Eleutheri alikuwa kule, baada ya kuona hamna hata darasa moja, si akaja huku? Kwani kungekuwa na darasa angekuja? Asingekuja. Alikuja baada ya kuona jamaa hawana kitu. Sasa nitawashangaa nyie kama mtakwenda kule wakati mmeshajihakikishia na ushahidi mnao kwamba kule hamna kitu. Juzi nilipokuwa Dar es Salaam, halmashauri kuu ya taifa, tulimpokea Peter Msigwa. Si mliona? Hivi Peter Msigwa ni mtu wa mchezo? Ameona jamaa hawana kitu, naye amekuja kwetu, tumempokea na tutakuwa naye. Je, hapo vipi? Sasa nitawashangaa wale wanaodhani kwamba wanaenda kule wakati kule kumeharibika. Usishangae tele helikopta mafuta wamekopa. Au usishangae kule ile helikopta wamesaidiwa na mama nini. Maana mama alisema mimi jamani nina maridhiano na hao watu. Kama wana tatizo hata wakati wanaandamana nitapeleka na maji, nitapeleka askari. Bwana, si mnawalinda? Si mnawalinda wakitembea? Wale jamaa wanalindwa wala hawana hamna tatizo. Sasa mimi nitashangaa Mheshimiwa mbunge kama tutapata watu ambao tunaenda kuchagua serikali za mitaa bado wana mawazo ya huko. Huko wanaacha maji, huko wanaacha barabara, huko wanaacha vituo vya afya, huko wanaacha treni ya umeme, huko wanaacha umeme unapelekwa vijijini. Sisi leo hapa kwetu, Mheshimiwa mbunge, umeme ukimulika kutoka ng'ambo leo unamulika mlima. Ukitoka kwenye mlima unamulika ng'ambo ile. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Nina imani hamtotuangusha. Unajua, niwaambie kitu. Wanasema wao huku chini huku mama ana tatizo sana. Wao ni mama yao. Hivi wewe rais, alafu uache vijiji viende upinzani, kata ziende kwa wapinzani, alafu eti kidogo utachukua wabunge, utakuwa timamu? Eh? Ye, mnaona kwa macho yenu Mambo ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anayafanya. Mheshimiwa, ili nisiharibu muda wako, mkutano ni wa kwako. Naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mie nimetoka halmashauri kuu juzi. Mkutano wangu wa kwanza ni huu wa hapa. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kutoka taifa. Tutakwenda kwenye uchaguzi. Tutapima viongozi kwa jinsi walivyofanya kazi katika maeneo yao. Kama wewe ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji au mtaa, kwenye kampeni yetu utatueleza ulifanya nini kwa miaka 5 katika eneo lako la kijiji. Hueleweki, kaa pembeni. Hatuna salia msalia mtume. Wewe ni mheshimiwa diwani katika kata yako, hukufanya vizuri, huna cha kutueleza, tupishe mzee, tatusamehe. Tutakwenda kuchagua watu ambao wamefanya kazi katika maeneo yao. Wewe ni mheshimiwa mbunge kama leo. Mheshimiwa una bahati. Maana ya kwako simeeleza, nimesikia hapa. Ya kwako nimesikia hapa. Sawa, wengine sijasikia. Yanayotakiwa ni hayo ambayo mheshimiwa mbunge ameeleza hapa. Ndani ya jimbo lake ameeleza mambo aliyoyafanya, huduma zilizotolewa. Sasa sisi kazi yetu ni kujaji yale zile huduma kama zilikwenda vizuri, pale ilipopungua, najua baada ya hapo mtamuuliza, lakini alichokifanya leo ndio maelekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Mzee, nakupongeza sana, una bahati, mimi ndio naingia hapa na wewe umefanya yale ambayo tumeelekezwa kuja kuyasimamia. Ndugu zangu, kwa nini Chama cha Mapinduzi Taifa tumeamua hivyo? Haingii akilini. Mwenyekiti wa kijiji anasema nchi yetu imenunua ndege, naomba kura zenu. Ndege imewahi kutua hapa Seloto? Imewahi kutua hapa? Si ndio baadaye wapinzani wanasema hiyo ndege mmeiona? Sisi tunataka tuone kile ulichokifanya hapa. Huwezi kuwa diwani unasema nchi yetu ina treni ya umeme. Treni ya umeme imewahi kupita kwenye hii kata? Sasa wenyewe mtajuaje treni ya umeme? Aje atueleze yale aliyoyafanya. Kuna afya, kuna elimu, kuna barabara, kuna umeme, yako mambo kadha wa kadha. Hayo ndio tunayotaka uje utuambie. Sasa kwa wale ambao leo wako hapa, mimi nawapa homework, nendeni mkajiandae. Mkishindwa mtatupisha. Mkishindwa mtatupisha. Tutakuwa na sura ngumu usoni kuliko tuendelee na kiongozi mzigo. Ni heri apishe kuliko aje aangushe Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wananchi hawa wanajua kwamba wewe hukufanya jambo lolote, alafu unataka kusingizia kutumia nembo ya CCM ili urudi madarakani. Hiyo hapana. Tutapimana kwa kazi tulizofanya ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, ndani ya kata, ndani ya kijiji. Hapo vipi? Kwa hilo CCM inaanguka tena? Hey, tunasema hayo kwa sababu kuna watu wanasema fulani si atarudi tu. Hapana, haya sio maelekezo ya mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Haingii akilini kama wewe kweli huwezi kupima kwamba ndani ya miaka miwili nadhani mwaka wa kwanza ulikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge. Ndani ya mwaka moja ni historia yake imempeleka. Amekuwa naibu saizi, ni historia yake inampeleka. Sasa kuna watu wanatuchonganisha chonganisha. Mimi siku moja nilishangaa mheshimiwa mbunge, nimeambia eti mimi nagombea ubunge. Hii inaingia akilini kweli? Jamani, mimi sina mpango huo. Wale wanaotaka kunywa chai kwa mheshimiwa waziri wasiende kutumia majina ya watu vibaya. CCM hoye! Huyu ndiye mbunge wa jimbo la Babati, Na ndio anayetarajia tena mwakani kugombea, sio mimi. Mie nimeamua kujitolea kuwa mtawa wa CCM, nitaendelea kuitumikia CCM na kazi yangu itakuwa ni kujadili jina lake basi. Kwa sababu mie na bahati nitajadili jina la mbunge, nitajadili la diwani, hata la rais. Hii heshima ni vipi? Yaani mimi nipewe heshima ya kujadili jina la rais alafu nakuja kugombea tena ubunge huko? Hiyo ingia akilini bwana. Hiyo maana yake hujui kwa nini uko ndani ya CCM. Kama wewe ni mwana CCM utajipanga. Ndugu zangu, niwahakikishieni kwamba mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie mzee, uwe na amani na mimi. Mi wala hiyo cheo siwezi. Wanaotaka chai wakuombe hivi hivi, wasihangaike kutumia jina langu. Mimi nitaendelea kusimamia CCM na hakika CCM itaendelea kushinda. Ndugu zangu, niwashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.